Fitness. Alpha Key, wauzaji wa vifaa vya michezo na mashine zote za mazoezi hapa jijini Dar es Salaam: karate, kickboxing, boxing, football na kadhalika. Wanapatikana Kariakoo, barabara ya Uhuru, jirani na China Plaza au Mobile Plaza. Alpha Key, suluhisho la mahitaji ya vifaa vya mazoezi. Wanapatikana kwa namba 0784 59 16 18. Alpha Key, hakikisha unawaona ili kupata huduma sahihi ya vifaa vya mazoezi na vifaa vyote vya michezo. Alpha Key.
Majina anaitwa Kasimu Hamadi aka RPG Mashine. Naamini watu wengi wananijua na sio mara ya kwanza kupigana. Nishapigana mapambano mengi. Hamadi Furahisha nilimwambia, nikamwambia blaza, nakuja kukupiga, nakuja kukupiga. Kwanza nimejiandaa vizuri, alafu pia katikati hapa nilishikwa na homa kali sana. Yaani nilishikwa na homa kali sana. Nilitaka mechi nije kucheza, nisije kucheza, kocha akaniambia mwanangu, utakunywa vidonge, utakuja kupigana, naamini utachukua mkanda. Hapa yenyewe nimekuja kupigana, mkono ulistuka jimu, yani mkono ulistuka, yani hapa yenyewe kuanzia raundi ya tatu nilijua mkono umevunjika na nikaamua nikaze nipigane hivyo hivyo.
Anataka rematch, hajafurahishwa na matokeo ya leo.
Yaani mimi muda wote Hamadi Furahisha namkaribisha tena kwa mara pili.
Amesema kuna baadhi ya watu na mabondia wao, viongozi ndio maana kubeba, lakini ushindi sio halali.
Hamna, hakuna kiongozi mwenye bondia yake, wote mabondia wao viongozi, hakuna mwenye bondia yake. Kiongozi, kila bondia ni bondia wake, kila bondia ni bondia wake. Hamadi Furahisha namisi tena kwa mara pili. Akitaka kupigana na mimi, mimi mkanda naweka mezani. Mkanda sijanunua, mkanda nimepigana ndio maana nimeuchukua. Akitaka turudiane, mkanda naweka mezani, turudiane tena kwa
Ubingwa siku ya leo na kupata mkanda umeongeza nini kwa upande wako?
Kwanza nashukuru Mungu nimeongeza watu wengi. Naamini jana kwenye kupima viongozi, waandishi wa habari wote mlikuwepo. Nimekuja na mabibi zangu, nimekuja na mama zangu, pia nimekuja na wadogo zangu kwa kunisupport mimi mdogo wao, nani mwanae Kasimu Hamadi. Pia napenda kuwashukuru mabrother zangu.
Mimi niseme kitu kimoja. Kwanza mimi kwenye shirikisho mimi sina cheo chochote. Mimi nasema kwa nafasi yangu kama mwalimu. Mimi naiamini sana professional yangu. Mimi tangia nianze kufundisha sijawahi kubebwa kwa sababu si mimi kiongozi nibebwe, sijawahi kubebwa. Sisi tunashinda kwa uwezo, tunapambana kwa nguvu zetu, tunashinda kwa uwezo wetu. Mimi nilimwambia kakaangu Ajipela, ila mimi ni kakaangu na mheshimu, lakini kwenye kazi sina ujamaa naye. Nilimwambia Hamadi Furahisha, mimi ni mdogo wangu lakini kwenye kazi sina ujamaa naye. Hamadi Furahisha ni bondia mzuri, Kasimu Hamadi ni bondia bora. Sasa leo kathibitisha ubora wake na akachukua ubingwa wa TPBRC.
Kabla ya pambano kuna ugumu wote uliupata kufikia mechi ya leo?
Changamoto zipo nyingi lakini za kawaida tu ambazo za kibinadamu.
Bondia alikuwa ana homa kali. Ukasema utakunywa dawa, utapanda ulingoni, utashinda mkanda, na ameshinda mkanda. Athari yake ni nini bondia akiwa ana homa hivyo afu unamlazimisha apigane?
Labda mimi nikwambie kitu kimoja. Yaani bondia ni sana mwanajeshi. Ukisha saini vita lazima ukapambane. Na ndio maana niwaambia mwanangu, tumesaini mkataba wa watu, umepata na injury ya malazi, utakula dawa, Mungu atakusimamia, utakuwa fiti, na kwa uwezo wako wewe bondia na jitihada zangu mimi mwalimu, ubingwa utapatikana. Na kweli Mungu akasaidia.
Siri yako nini mara zote unakuwa ukiwasimama bondia na anapata ushindi?
Sisi mazoezi yetu makali sana tunafanya kupita majimu yote hapa Dar es Salaam na Tanzania kwa ujumla. Na ukitaka kuamini, sikufanyeni surprise, ni mtembee gym kwangu, mtapata majibu.
Hili ni pambano la ngapi kwa bondia wako, na unafikiri kwa uzito wake nani anatakiwa afuate sasa?
Yaani ili kama la 23 hivi.
Takwimu zipoje?
Mimi niseme kitu kimoja. Kuna mtu mmoja anaitwa Ismail Gari ya Tano.
Ismaili Kwa nini Ismail Gari ya Tano?
Gari ya Tano. Yes, of course, bila shaka. Yaani Ismail Gari ya Tano alikuwa mstari wa mbele sana kuhusiana na maandalizi ya Hamadi Furahisha, mimi najua. Na naamini kabisa mimi nimetangaza vita Temeke na nawasambaratisha wote. Tunapiga gari ya tano, kuna mwingine kituo cha tatu anafuata, nitakutajia.
Piga Temeke yote.
Bila shaka. Mimi niliwaambia ngumi ziko Manzese, Temeke historia tu.
Mambo vipi?
Safi kabisa.
Mchezo ulikuwa mgumu kiasi gani? Mpinzani wako alionyesha umahiri katika raundi za mwisho.
Katika raundi ya kwanza mpaka dakika raundi ya kwanza mpaka ya nne uliweza kumwini vizuri, lakini kadri muda unavyoenda ulikuwa na lose concentration. Ugumu ulikuwa wapi? Ama ni ushirikina kama ulivyosema?
Sasa kama umeona hapo wewe mwenyewe mwandishi, raundi nne zote nimeongoza mimi, afu raundi zingine tumepigana, anatakiwa agawe ushindi nani?
Ni wewe unabii upewe ushindi.
Basi hao ni matokeo ya majaji, ndio wameona hivyo. Mimi siwezi kuongea sana, ni wenyewe wameamua. Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kwa lilotokea.
Lakini kazi ya majaji ni kufanya hukumu na wao wamefanya hukumu. Kwa nini unasema hukufurahishwa na matokeo?
Sasa mimi nitafanya ndio ashatoa mahukumu, nitaenda kuambia ni wakabe au? Siwezi kuwakaba, ashasema wao matokeo ndio hivyo hivyo. Kwa mimi sina la kusema, ila mimi napenda kumshukuru Faza wangu Robi Pharmacy, yeye ndio alifanya mpaka leo hii nipo imara na nimecheza pale vizuri, kila mtu kaona.
Unadhani labda hii inatokana kuna baadhi ya mabondia na viongozi wao ama wanawatoa pembeni wanawezesha kupata ubingwa kutokana wapo katika vyeo sehemu fulani?
Yani ndo kama ilivyo, yani kama mwenyewe ulivyosema ndo ipo hivyo. Kwa hiyo mimi siwezi tena mimi kwanza kukaa tena kujaji. Mimi siwezi kukaa, ndo matokeo yameamua hivyo. Yani siwezi kuongea sana.
Inabidi uzungumze kuhusiana hili kuhusu mabondia kupewa watu wao. Mtazamaji anataka kujua, ipo siku unaweza ukapata labda concentration nyingine tofauti.
Hao wenyewe wameona, kwa hiyo ndo wameona wametoa matokeo hivyo. Mimi siwezi kuongea sana, ndo matokeo. Ndo matokeo.
Basi sawa, una lipi la kumalizia kwa mashabiki zako?
Mashabiki zangu mimi naomba muendelee kunisupport. Nawapenda sana. Na sijaharibia, wenyewe mmeona. Nawapenda sana mashabiki zangu wana Yombo, wanatandika, Mtoni kwa ujumla. Nairobi One Pharmacy nipo na blaza zangu Big hapa, Big Popa mzee wa Simba. Fupa sokwe.
Sawa, nashukuru. Na huyo ndo alikuwa mpinzani wake, na sasa tuende kupata mahojiano mafupi na kocha. Karibu.
Mimi nikiwa kama manager wa Hamadi Furahisha, mimi napenda niseme kitu kimoja katika mchezo wa boxing Tanzania sasa hivi. Naona kabisa kama mfuatiliaji unaona game nyingi sana zinamalizwa ulingoni, kisha kuna maamuzi mengine yanatolewa kwenye commission. Kwa hiyo mimi napenda kusema kitu kimoja kwamba nitoe tu kwa majaji watoe maamuzi ambayo yanakuwa sahihi pale mchezo unapomalizika. Tunaona game nyingi sana watu wanapokonywa mikanda, watu wanatolewa matokeo, anapewa mtu kesho na game sare, yanaamuliwa huko kwenye commission kutokana na nini? Bondia kwa mfano kama leo Hamadi Furahisha kaonyesha mchezo mzuri, kila mmoja sisi tunaondoka hapa, yani kila mmoja anatupa kongole kwamba mchezo mzuri Hamadi kaonyesha, kila mmoja alitumaini kwamba dhahiri shahiri kwamba Hamadi ameshinda hii game, lakini wao majaji kwa upande wao wameona kwamba hakustahili. Lakini mimi napenda nimwambie bondia wangu kitu kizuri kinaonekana, labda kwa kipofu ndo watu waweza kuona. Mchezo umechezwa hadharani, YouTube zipo, video zipo, hata ambaye yuko nyumbani akiangalia atajua kitu gani Hamadi amekifanya. Kwa hiyo mimi napenda kutoa kwamba sometime majaji wasifanye vitu vya kunyong'onyesha mabondia na kurudisha nyuma mioyo yao. Watoe maamuzi sahihi. Bondia kama hajafanya mazoezi, kapigwa, anyimwe matokeo, anaishinda apewe. Ni kitu ambacho kinalostisha, lakini mimi napenda nimpe moyo wa matumaini bondia wangu. Kabla mimi sijampa moyo, wengi wamemwambia kwamba Hamadi umeonyesha ngumi mzuri, umempiga raundi zote, haina ubishi. Yeye mwenyewe ameshinda, anaona aibu, anaongea tu kujikaza kuagea moyo mashabiki zake. Lakini mimi nimwambie kwamba bondia wangu Hamadi Furahisha, sisi tunafanya mazoezi chini ya kocha wetu Haji Pela, tuko vizuri, tuko fiti muda wote, saa yoyote.
Kudhulumiwa
Sisi tunataka ngumi za halali, tunataka ngumi za halali. Bondia yote aliyekuja mbele, weight zikiwa sawa, sisi tunapigana naye vizuri tu. Kwa hiyo nipenda kuambia bondia wangu yuko vizuri chini ya usimamizi wa Robi One Pharmacy. Hatuna, mimi naona inatosha mzee.
Inatosha. Sana shukuru. Mdau wa michezo kutoka sehemu mbalimbali mjini Dar es Salaam na Tanzania kiujumla. Leo hii kamera zetu zilitua mpaka maeneo ya fukwe za Azura ambapo pambano kali lilikuwa limetamatika kati ya Kasim Hamadi na Hamadi Furahisha, huku kulikuwa kuna comedy ama naweza kaita exhibition fight kati ya Mkali Wenu na Jitu la Kale, na pambano lilimalizika katika raundi ya kwanza pale ambapo Mkali Wenu aliweza kuibuka bingwa, pia na Kasim Hamadi leo hii ameweza kuibuka bingwa zaidi ya Hamadi Furahisha katika raundi zote, na majaji wote wamepata kupata matokeo mzuri ambapo walikuwa wanagombania ubingwa wa taifa chini ya TPBRC. Nikusihi endelea kuambatana nasi mpaka pale ambapo tutatia tamati. Pia usahau kufuatilia katika channel yetu ya YouTube as UKC TV. Kwa kufanya hivyo utakuwa umefanya poa sana. Mimi muda wote nilikuwa Hashim Aman Jecha na mchukua picha wangu alikuwa Director George Amo, ukipenda unaweza kumuita Notorious BIG. UKC tumepania kukuhabarisha. Asante sana.
Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana.
Mazoezi afya.